Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, hizi nasaha za baadhi ya nasaha za dada yetu amezikusanya katika clip hapa, kwa hivyo najaribu kuzifasiri ili tupate faida. Nasaha hizi kwa wale waliofikia miaka 40 au 50 au 60 au kupindukia. Allah akupeni afya na siha njema na kadhalika, Mola akupeni hidaya na taa. Nasaha ya mwanzo anasema jitahidini kuumika, kupiga chuku kila mwaka mara moja, hata ikiwa huna alama yoyote ya maradhi ya ugonjwa. Nasaha ya pili anasema jaribuni kunywa maji kwa wingi, hata ikiwa huhisi kwamba una kiu au kuwa unahitajia maji kunywa, wewe jihimize tu kunywa maji. Anasema kwa kuwa maradhi mengi yanakuja yanasababishwa na upungufu wa maji katika mwili. Nasiha ya tatu, fanya mazoezi na riadha hata ukiwa uko katika hali ya uzima kabisa. Riadha na kujiharakisha mwili, kuiharakisha mwili kunasababisha. Nasaha ya nne anasema punguza kiwango cha chakula unachokula, kwa sababu kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema inamtosha binadamu vijitonge vingapi tu vya kula kwa kumsimamisha uti wa mgongo wake na kuweza kuendelea na kazi zake. Kwa hivyo punguza, ondoa matamanio ya kupenda chakula kwa wingi mpaka ukapindukia mipaka katika kula. Umri uliofikia usiendekeze kwa chakula, kila unapotamani kitu ukawa unakula tu, au kiwango kiwe kidogo cha kiasi ya kukusaidia kuweza kuendelea na harakati zako. Ama kupindukia mipaka ya chakula ndio kunasababisha maradhi kwa wakati wa karibu kabisa. Nasaha ya tano anatoa, usitumie sana gari. Kila unapoweza kwenda pahala kwa miguu, basi nenda kwa miguu, ama gari iwe kwa dharura tu ya masafa marefu. Nasaha ya sita anasema ondosha desturi ya kughadhibika na kujitia wasiwasi na kukaa katika sehemu ambazo zitakuletea masikitiko au ghadhabu au kukaa kuwazawaza mambo ambayo yanakutia katika matatizo. Jiepushe na kila tafkira za kukuondoshea raha katika mwili, katika akili yako. Nasaha ya saba anasema usikae sana katika jua, punguza, jitahidi kukaa katika kivuli zaidi, kwa sababu anasema kuna sehemu anasema wacha mali yako juani na wewe kaa kivulini. Yaani jua linaweza kusababisha kukausha maji katika mwili wako, ila wakati wa dharura jua kidogo si neno, lakini kukaa muda mrefu sana si vizuri. Anasema nasaha ya nane, usikae ukajilaumu sana na kujuta sana kwa jambo ambalo hujaweza kulitekeleza au hujalifikia muradi wako kwa kutaka ulipate, au jambo limekushinda kuweza kulitekeleza. Mara nyingi watu huwa wanajuta, ya reti ingelifanya hivi, reti ingelifanya hivi, ingelijua ingelifanya haya. Maneno yote haya shetani anakupalilia, anataka kutia katika ghadhabu na masikitiko. Na ni kitu ambacho umejaribu kukipata ukashindwa kukipata, ukashindwa kutekeleza lile lengo ulikuwa ukilitaka, ujue kwamba Mola wako hajakutakia, hajakukadiria hili jambo lipate, na hili kwa sababu ya maslaha yako mwenyewe, isipokuwa wewe hujui tu. Unachoweza kukifikia na kukipata, sema alhamdulillah. Usichoweza kukipata, sema alhamdulillah, Mola hajakutakia upate. Usijitie katika masikitiko na huzuni na kughadhibika bure kwa mambo usiyoweza kuyafanya.
Ingelikuwa Mola wako amekukadiria ulipate, basi utalipata tu. Jaribu kukinai kwa kile unachokipata na unachokikosa. Nasaha ya tisa anasema usiwe na kiburi na majivuno na maringo, uwe mutawadhi, kwa sababu mali yako, pawa yako, nguvu zako, cheo chako, haya yote haya yanaweza kukupelekea kuwa na kiburi, lakini jiepushe nalo, kwa sababu kiburi hichi kitakufanya uwe na ghurur, majivuno, na haya yanaweza kusababishia mwisho mbaya mbele ya Mola wako. Na usishtuke pia. Kadhalika, nasaha nyingine, ukiona nywele zako zimepiga weupe, bado uko katika siha yako nzuri, usijitie wasiwasi ukasikitika. Endelea na maisha yako, Mola wako anakulinda na anakupa afya inshallah. Basi wewe jitahidi kufuata njia za kukupelekea kuishi katika afya nzuri, usijitese katika mambo ambayo yanaweza kukusababishia kuharibu afya yako. La mwisho, usikeshe au kukaa masaa mingi macho, uchukue wakati wa kutosha kwa ajili ya usingizi na mapumziko, kwa sababu siha yako kuwa bora kwake ni kule kupata usingizi wa kutosha. Wengi wanakaa wanakesha kwa muda mrefu, na hii mbaya sana. Baada ya muda mfupi tu mtu huyo ataanza kusikitika, ana mapresha, ana magonjwa mengineyo. Kwa sababu ya nini? Upungufu wa usingizi, upungufu wa kupumzisha viungo vyako vya mwili ambavyo Mwenyezi Mungu anataka ujipumzishe kwa muda wa kutosha, ili viungo vyako viendelee kuishi kwa muda mrefu bila kupata matatizo yoyote. Halafu jingine liko muhimu sana kuliko yote haya, usije ukafikiria kuacha sala hata mara moja, kwa sababu sala zako ndizo ni chakula chako cha roho, ndizo sala ambazo zitakupelekea katika radhi za Mola wako. Hadha wallahu alam.